Yote. Leteni karanga zangu. Ili usianze kupigiwa simu. Kusumbuliwa. Mbona hujaja?
Mbona
Ah, unacheki dakika ngapi?
Lazima nirekodi ushahidi maana unajua dunia hii bwana.
Nafuatilia mimi kabla sijalala.
Ukiti
Kila siku lazima niangalie klipu yako moja. Yaani niendelee kujenga imani.
ndio.
Naangalia mpaka hizi za vipimo, naangalia kuna ushuhuda wa mama mmoja wa siku 21 yule. Huwa naangalia clip lakini sikuwa nimefunguliwa kwamba niangalie hata hizo nitafute huko, sio mtundu wa YouTube. Ila sasa hivi ndo nafuatilia sasa.
Kwa sababu nawe ni mdau.
Ni mdau. Nishakata tamaa, vitu haviwezekani, nadanganywa.
Kwa nini unadanganya?
Nishaenda kulala mpaka kwenye ngozi kwa Masai mmoja Morogoro. Sikuwa sijawahi kulalia ngozi tangu nimezaliwa. Nikalala kwenye ngozi sijui siku ngapi eti nalishwa madawa sijui madawa gani. Jamani, Mungu huyu. Wakati ulikuwa hujafika.
Kila jambo na wakati wake. Alafu mtu mwenye shida haisi hachoki kutafuta.
Sasa mimi sikuwa mtu wa kukata tamaa. Kufanya maisha yangu yaendelee kwa sababu nimesoma degree nikiwa hivi. Siku watu wanakata tamaa sana, ninasoma ili weje. Nimesoma degree ya kwanza nikiwa hivi. Nikasoma ya pili nikiwa hivi. Kwa sababu bado maisha yanaendelea, watoto wanataka chakula, wanataka ada. Nilikuwa nasoma tu. Yaani sijali kwamba, yaani sikuweka ile kwamba nakufa kesho nikajifanya kama vile sifi.
Okay.
Yaani ni ile imani imenijengea kwamba mimi siku yangu ya kufa anaijua Mungu. Kwa hiyo sasa mimi mambo yangu ngoja niendelee na ratiba zote.
Usikatize tata
Kwa hiyo mimi nafikiri mtu aliyekuwa anajua alikuwa anashangaa hivi anasoma nini?
wakati.
Natafuta hela yangu ili ni survive pia. Ili nile hayo maziwa makaranga hayo nile maziwa. Napata wapi hela nisipotafuta, nisipopalilia kibarua? Kwa hiyo mimi nilikuwa nasoma, mambo yangu yanaendelea kawaida. Nikipata kiwanja nanunua. Yaani maisha yalikuwa yanaendelea, yaani mtu ambaye hanijui huwezi kujua. Maana mtu anayejua angeniona angesema hivi, mbona huyu anahangaika atakufa kesho. Anahangaika. Mungu alipanga iwe hivyo. Kumbe naongea huko, kumbe una rekodi.
Lazima.
Kwa hiyo nilikuwa naongea
Lakini hajulikani ni nani kwa sababu hatutaji jina la mtu na hatuulizi jina la mtu. Mimi nachukua hii kwa sababu ilinikuta kesi Zanzibar. Wakati nafanya research yangu ya pili pale Zanzibar, rafiki yangu mmoja akaniambia, Msigwa wa Zanzibari wewe huwajui. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia hawa watakutengenezea fitina ya ajabu sana.
Kweli.
Kwa hiyo jaribu kubadilisha mfumo. Kwa hiyo nikaanza kurekodi maelezo na maandishi na picha na kila kitu nikaweka kwenye system. Kweli bwana, ikupita miezi miwili walivyoona watu wengi wananitafuta, wakasema Msigwa anazuia watu wasile ARVs.
Sio wasile tu, na kuna watu wananufaika.
Basi wakatengeneza kesi nzuri sana, wakaipeleka wakati walikuwa babu yule Juma Duni, wakaiweka mezani. Wale watu mashahidi wakawa wamepewa 400,000 mazungumzo. Sasa mtu mmoja akasema hapana jamani, hii too much. Mle mle wizarani akaniambia, Msigwa bwana, kuna watu wamepewa 400,000 wameandaa ushahidi wa uongo na nini. Akanipa ile siri yote walioifanya. Nikampigia Juma Duni, bwana, nasikia wizara yako imeandaa ABC na faili liko. Ah, umejuaje bwana? Nikamwambia hawakuchukia wote. Basi nikaenda Zanzibar kule nikaonesha ushahidi wote, wakabaki kinywa wazi. Kinywa wazi, wakaniambia kinachotokea ya kwa sasa kuna mtu anaamini, kwa mfano wewe mwenzangu umeenda kulala kwenye ngozi ya ng'ombe.
Hapo una mchofano una rekodi hicho kitakachotokea.
Kuna mtu amefanya hivi, kuna mtu amefanya hivi.
Kila mtu analia
Kila mtu amehangaika kwa staili yake. Sawa. Wakati HIV ni damu tu. Na Waafrika jinsi walivyo, hata tungetengeneza kipimo chetu tusingekubalika.
Wakionyesha kinatengeneza mazingira ambayo yananifavor mimi. Kwa mfano mimi nimeona damu yako, nimekwambia majibu yatakuwa mazuri
Kwa kuona tu.
kwa kuiona tu, lakini sasa inathibitishwa na nini? Na irekodi hichi kipimo. Kwa hiyo nikimaliza zile dakika 15
Ndio tutapata
tutapata ile kauli yangu inasemaje, ilikuwa na ukweli au ilikuwa na nini. Lakini hadi sasa sijamaliza dakika 10, lakini na nimefanikiwa kwa asilimia 89 Mistari nukta nane.
Kwenye mistari hiyo. Bado ule wa pili hujatokea.
Hawa pili tayari, ule wa kwanza wa positive uko wiki na uko hafu
Mpaka sasa.
Mpaka sasa, ambao ni dakika 6 kasoro sekondi 8. Kwa hiyo hadi dakika 10
Hiyo hafu ni ya kwenda kuongezeka au itakuwa inapungua sasa?
Inaisha
Jinsi inavyoendelea.
Inavyoendelea. Sasa ndio tusubiri dakika 10 sio nyingi.
Tusubiri. Maana nisoma habari ya magrupu, nikaona habari ya magrupu, nikasema he, sasa mimi wa grupu B mimi ndo wale wale.
Neno positive gumu sana, liwe kwenye B liwe kwenye O ni gumu, lakini kwa sasa hivi tumelidhibiti, yani linawezekana kwa haraka zaidi.
Maboresho yamefanyika.
Yamefanyika mazuri sana, kwa sababu watu wa aina fulani walikuwa wanapata mafanikio, aina fulani wakawa wanagonga ukuta.
Okay. Kwamba matatizo ni
Tukajaribu kuendelea kufikiri, tukaona tukiongeza kitu fulani kitu fulani tunaweza kupata nini. Hichi naruhusiwa kutumia au haina haja ya kutumia? Una muda wa kukaa kwa kiangalia au utakitizama YouTube?
Eh? Kwa hiyo unakirusha hapo.
Kimaliza tunakipandisha YouTube.
Au lakini kinachoonekana ni kipimo, sio sura ya mtu.
Ni kipimo, siwezi mama. Si watanimaliza.
Sasa huyu ameharibu sasa siri, confidentiality.
Alafu kwanza sisi kutoa aibu ya mtu bila ruksa yake. Na kwa nini utoe aibu ya mtu kama unajiamini na unafanya kazi
Acha wanaojua wajue, wasiojua waendelee kutokujua.
kujua, lakini kutoa siri ya mtu hata iweje siwezi kufanya.
Lakini unavyovirusha vingi ni vile vilivyofanikiwa, si ndio? Hivyo tu ndio unavyo,
Vyote hata vilivyofanikiwa narusha.
yaani visivyofanikiwa unakuwa unaendelea
Narusha na kwa sababu sisi tunapima kwa kila baada ya wiki tunapima vipimo vyake, kwa sababu na file system, unajua lazima ni kurekodi rekodi cha kwanza.
kwamba huyu mtu ndani ya siku 7, kwa hiki ni cha kwanza,
Kwa hiyo inabidi utoe maelezo yako kwenye faili yangu, historia yako, vipimo vyako na faili lako.
alafu Jumatatu nikirudi tena baada ya wiki.
Ingine Kenya tuna compare pale baada ya wiki, yani kila wiki, kwa sababu hii inarusha tu kipimo, lakini
Kwa leo utapata nani yani leo unapata picha kamili ya huyu mtu dawa ametumia vizuri au si vizuri.
hapana na
Hiyo sinakuonyesha kabisa mtu aliyetumia kiuzembe unajua.
hapana. Ninachojua hapa ni kitu hichi, huyu mtu atapona lini
Okay.
na atapona lini. Kwa mfano wewe, kwa hadi sasa tuna dakika 8 na sekunde 50, bado dakika chache.
Bado dakika nyingi.
Damu bado inajisafisha, lakini mstari wa kwanza ambao unatambulisha mtu ni positive uko wiki. Kwa maana hiyo ni kama maambukizi yameanza leo au wiki,
Sio yale ya miaka 20.
sio ya miaka 20 wala sio ya miaka 2 wala sio ya mwaka mmoja.
Ni kama yale ya wiki moja.
Tunazungumzia tu ya wiki moja mbili. Sasa kama utatumia maji mengi na utatumia dawa ya moto, TUNAMATUMAINI MAKUBWA, hata kama tutapata positive, lakini tutaipata kwa dakika 10 au 5, lakini sio ile dakika moja.
Ina maana kwa yule ambayo kabla sijatumia dawa ningepima dakika hiyo ungeona.
Hiyo dakika hiyo inaonyesha, kwa sababu sinaanza dawa afu ndio inafuata control. Kwa hiyo ile dawa ingeanza kusoma, bwana huyu mtu ni positive Dakika moja tu ile, hata dakika haifiki, ni kama second 5, 10 hivi na
Mapema Kwa hapa imechelewa kwa sababu ya ile dawa imeshafanya kazi.
inatafuta virus. Ndio maana huu mstari wa kwanza wa kuonesha huyu ni positive hadi dakika 10 haujakamilika. Sasa hivi ni dakika 10, kwa hiyo bado dakika 5 haujasimama kuonesha kuwa mtu huyu real positive. Sawa.
Kuna wiki
Una wiki. Sasa kwangu mimi ni kama asilimia 98, 80, 89 ya mafanikio ambayo tayari nimeshapata.
ya mafanikio.
Kwa hiyo tunakuja kufuta dhambi za waganga wengine waliopita. Maki hata ukikaa utasema sote waongo. Sio wote ni waongo, hapana.
Maumivu mengine bado yapo. Nafikiri pia udhaifu wa muda mrefu ya mgongo bado yapo, inawezekana pia na umri,
Haya, yataenda yanapotea kidogo kidogo tu, yaani mpaka wiki 3 tutakuwa tumemaliza asilimia kubwa sana, kwa sababu haiwezekani kipimo kikasema hivi afu mwili ukasema hivi.
kwa sababu
Mwili unaendana na kipimo. Kwa sababu kinachofanya mwili wako uwe hivyo itakuwa ni vitu vitatu. Kitu cha kwanza, karanga unazokula madhara yake yanasababisha, lakini kitu cha pili, athari ile ya mwili, na kitu cha tatu ni ugonjwa wenyewe.
Maana kulikuwa nimeshavimba vimba hapa, sasa hivi nikishika. Sasa hivi na nidhamu ya kula. Sitaki kuchanganya dawa na chakula. Lazima nimalize dawa zote ndo nile au nile kabla.
Alafu ndio Na mauvimbe haya ya tonsils yamepungua kiasi gani?
Yaani nikishaanza yaani tu uvimbe uvimbe huu yaani uvimbe wa unene ule wa ajabu ndo naongelea, yani unaona umekaa tu vile unanenepa, mtu anakusema umenenepa, kumbe siri yako tu kwamba unajua kwamba ni hewa tu hizi maputo. Sema na shida nikimeza, mimi na shida huwa na shida ya vidonda, si vidonda. Kwa hiyo nameza kwa shida lakini napambana. Hasa vile vyenye viungo nini vyenye tangawizi. Ila napambana kumeza hivyo hivyo.
Kunywa tu maji mengi.
Haya ya kawaida.
Kawaida.
Maana yake ni nini unapotanguliza maji kabla ya dawa, yaani ya flash?
Kuflash, lakini tupate damu mpya ambayo itasaidia kidogo, kwa sababu maji yanasaidia sana kuongeza damu nzuri. Kwa sababu
Tofauti na yale ya asubuhi na jioni, yaani hapa katikati.
unasaidia kusukuma tu uchafu, sumtaka, kwa sababu kutoa haja ndogo ni sumtaka unatoa.
Ai, nana kweli sasa hivi nimekojoa kwa kwenda mbele. Sasa ile asubuhi unatoka kwenye yale maji, uje kwenye chai, uje kwenye uji, uje kwenye dawa. Ah, maji
Lakini kama utakuwa unajiwekea kadaftari kwa kujirekodi cha mwenendo wako, utaona kila siku kuna mabadiliko fulani ya mwili wako. Kila siku. Ukikaa wiki unaweza ukawa ukapima wiki uliotoka na wiki hii, unaona kuna tofauti kubwa sana. Utaona tofauti ambayo ni ya ajabu sana.
Jana nikasema dawa zinafanya kazi mpaka miguu inavimba, sijui inavimba mishipa hii. Ina maana zinaenda kwenye mishipa.
Haitakunjuka tu, hakuna kuvimba kwa mwili.